Na the exposure, they have the knowledge, they have the creativity. My believing in our young people and standing with them when it mattered most.
His Excellency, asante sana kwa kipindi hiki ambacho tunazidi kuzungumza na watu wetu wa Ukambani na wasikilizaji wetu, kurejesha tena matumaini ya Wakenya, kwa sababu ulikuwa katika mstari wa mbele kuiunda serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo mkiahidi ya kwamba mtajenga wananchi wa Kenya na kuinua matumaini yao, mapato yao kutoka chini mpaka juu. Baada ya kuunda serikali, Wakenya bado wanalia, bado wanahangaika. Mlipoendelea pia na serikali mpaka pia ulipotoka kwa serikali, muna kusudia kufanya nini kama upande wa upinzani wakati huu ambao Wakenya wamekosa matumaini makubwa na wanasiasa, ambapo wamekuwa kila wakati wa siasa wakiahidi hili, lakini linalotokea ni tofauti na lililoahidiwa? Na hili tufunganishe maswali haya katika kituta kimoja. Ni wapi hasa mvua ilianza kukunyeshea ama kulinyeshea serikali ya Kenya Kwanza, mpaka ukaona pia mimi nitasema hili, rais atasema lile, mimi niseme hili, na kwa sababu Waswahili husema aisifuye mvua imemnyea. Ni wapi mvua ilianza kunyeshea serikali hii ya Kenya Kwanza ambao wewe uliiunda? Na swali hilo linafungamana na la kwanza ya kwamba ni vipi pia tutafufua matumaini ya Wakenya ambao wamekuwa wakifikiria ama wakihisi ya kwamba wanasiasa hutuahidi tu, wanapopata vyeo sisi kama Wakenya tunasahaulika. Na swali nililouliza mbeleni, katibu mkuu wa chama cha Jubilee anasema ya kwamba upinzani bado haujashikamana vizuri. Hayo ni maswali matatu. Asante.
Asante. Mimi Wakenya wananiamini kwa sababu kama ningekuwa tu mtu ya kujipenda, ningeketi tu pale kwa serikali na niendelee kuenjoy those privileges, lakini ilifika pahali nikaona hapana, kwa sababu mimi nilimwamini William Ruto vile aliniambia, na nikamfuata na njia kubwa sana na kumsaidia sana na kumtetea. Lakini baada ya mwaka mmoja nikaona yale tuliahidi Wakenya tunafanya kinyume. Nikakuta ya kwamba hii serikali imekuwa ni serikali ya biashara, imekuwa ni serikali ya kuumiza Wakenya, kutoza hao kodi, na hii kodi haitumiki vile inatakikana, mambo ya ufisadi. Tukaharibu mfumo mzuri sana ulikuwa NHIF, tukaleta ingine inaitwa SHA ambayo haifanyi kazi. Na hiyo maneno yote ya SHA imeletwa kwa sababu ya ufisadi. Kuna mtandao pale ambaye unagharamu nchi karibu bilioni 104, 104 billion. Mimi nikakataa hiyo maneno. Mambo ya hii, mambo ya affordable housing. Nikamwambia rais, maneno ya manyumba watu wataki. Kazi ya serikali sio kujengea watu manyumba, kila mtu atajengea nyumba yake. Watu wa Kenya wanataka wajengewe barabara. Pale Ukambani wanataka maji. Hiyo ndio kitu ya muhimu Ukambani. Kila mtu atajijengea nyumba yake. Hiyo maneno nikakuwa sielewani naye. Mambo ya university financing model ikaharibiwa, ilikuwa inafanya kazi vizuri sana. Tukaingilia, tukaharibu, watoto wanaumia. Ndio ikafika pahali mimi nikaanza tukakuwa na shida na rais, tukitofautiana. Kwa sababu mimi niliona tulidanganya Wakenya na tumekuwa serikali ya uongo, na mimi kama Mkristo nikiwa bwana ya pasta nikaona ya kwamba hii maneno ya kudanganya Wakenya mimi siwezi. Na ndio tukaanza kuwa na shida na rais karibu mwaka mmoja, mpaka ikafika pahali akaona hawezi kaa na mimi kwa sababu ninapinga kila kitu, akanifukuza na akafanya vizuri. Mimi ningetaka tu kuambia Wakenya hatuwezi kufa roho kwa sababu tumekosewa na hii serikali ama tumekosewa na serikali hapo mbeleni. Hatuwezi hama Kenya, hatuwezi jiua, tuende mbinguni, lazima tuendelee kuishi. Kwa hivyo lazima tutakuwa na viongozi wengine, tutaendelea kujaribu mpaka tutapata viongozi wazuri. Siku ya Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka kulikuwa na serikali nzuri. Kwa hivyo inawezekana kuwa na viongozi ambaye ni wazuri. Kwa hivyo hatuwezi sema kwa sababu William Ruto ameangaisha Wakenya, Wakenya wako disappointed, Hakuna ati haja sasa ya kutafuta viongozi wengine, hapana. Lazima tutafute viongozi wengine, na ndio sisi tumejitolea kusema tunaweza na tupewe nafasi. Na kwa hivyo pale Ukambani, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukifaulu, jambo la kwanza la muhimu sana ni mambo ya maji. Tuko na mradi wa Thwake Dam ambaye ulianzishwa almost 7 years ago na Uhuru Kenyatta, umekwama. Hilo ni jambo la kushughulikia mapema. Pale Machakos iko damu ile ya Masinga Dam imejaa maji, majirani hawana maji. Inatoa stima, majirani hawana stima. It's unfair, you know, ya kwamba damu iko pale na majirani wanaona tu maji ikipita. Ni kitu ambaye si mzuri. Tuko na pahali mingi sana katika kaunti zetu tatu za Ukambani tungetaka tushughulike mambo ya boreholes, kwa sababu ile rutuba ya Ukambani, Mungu ametunukia watu ya Ukambani na udongo mzuri sana ambayo inatoa chakula, and the climate is right. Ile chakula vizuri inafanya ile inaitwa hot and wet climate. Ile kazi tuko nayo pale, Mungu akitujalia, ni kupanga mambo ya maji, na tukipanga mambo ya maji tutakuwa tumebadilisha uchumi wa Ukambani. Kuna barabara mingi sana zilianzishwa ambayo zimekwama. Hizo barabara zinataka zipewe priority ndio zishughulikiwe. Tuko na mambo ya usalama pale Kitui South, majirani ya Tana River na pale Garissa. Hilo ni jambo ambalo ni la kushughulikiwa, ndio watu ya Ukambani waweze kupata amani kufanya mambo yao. Tuko na mambo ya madini, minerals. Pale Kitui iko limestone, iko coal, iko changarawe, lakini ile community benefit ya 15% haifiki. So ni jambo la kushughulikiwa, hata kuangalia vile tunaweza angalia hii sheria ibadilishwe so that at least 50% iweze kusaidia watu wale wako pale nyumbani. Tuko na mambo ya ile factory ya pamba pale Kitui ambaye ilikwama, ni kitu ya kufufuliwa. Tuko na mambo ya slaughterhouses and abattoirs. Unajua sasa wakati ya kiangazi, hao watu ya Ukambani ng'ombe zao zinakufa, wakipeleka pale KMC hazichukuliwi. Lazima tushughulikie sana mambo ya abattoirs and slaughterhouses. Iko na cold rooms so that wakati ya kiangazi ile mifugo haipotei, haikufi. Pale pia nikiangalia Ukambani iko historia kubwa sana ya kwamba watu ya Ukambani ni wazalendo na wamejitolea sana kutumikia nchi hii, na ukiangalia saa hii wametengwa nje. Katika historia ya Kenya, wakuu wa jeshi ambayo wameshughulikia Kenya kwa njia ya kizalendo ni kutoka Ukambani. Tulikuwa pale na Major General Ndolo, tulikuwa na General Mulinge, tulikuwa na Mbilu, tulikuwa na Kianga. You know, saa hii ukiangalia katika vikosi vyetu ya usalama, watu ya pale Ukambani hakuna. Na hao ni wazalendo, ni watu ambayo wako na proven record ya kutumikia nchi yao. You know, ukiangalia kwa mambo ya utawala, tulikuwa na kina David Musila, tulikuwa na kina Peter Kiilu, alikuwa mkubwa wangu akiwa PC. Siku hizi hakuna. Kwa hivyo ni jambo pia la kushughulikia ya kwamba pale Ukambani, tukiunda serikali tuhusishe professionals wale wako pale katika uongozi wa nchi hii. Again, ukiangalia katika historia ya kupigania uhuru wa nchi hii, tulikuwa pale na Paul Ngei, tulikuwa na Mulu Mutisya, watu shupavu. Lakini saa hii ukiangalia kwa mambo ya Kenya, there is nobody from the community. You know, and that is why we need to fix our politics so that pia watu ya Ukambani wapate their rightful share to participate in the leadership of this country and national development. Tulikuwa pale na the late Philip Kilonzo, alikuwa commissioner wa polisi. He did a very good job. I used to work with him nikiwa pale Harambee House. Ukiangalia leo katika vitengo ya polisi, wapi watu ya Ukambani? They are nowhere. Yet this is a community ambaye imetoa viongozi ambaye wamefanya kazi ambaye inaonekana. And by the way, let me tell you from the bottom of my heart, the Kamba community inaaminika sana kwa kusimamia mali ya watu wengine.
Ukienda hii Nairobi siku Wahindi walikuwa wanavuma, maduka zao zote, factory zao zote ilikuwa nasimamiwa na watu kutoka Ukambani, kwa sababu ni watu waaminifu, hawapori mali ya mtu, hawaibi, anakula jasho lake na kutosheka na ile ambaye amepewa. Kwa hivyo hii ni jamii ambayo inaweza tegemewa kubadilisha Kenya. Ni wale watu ambaye wakipatiwa nafasi watachunga rasilimali ya Kenya na kuitunza vizuri. Sasa ukiangalia tumekuwa na hapa watu kutoka Ukambani, kina Kimote wamefurushwa. Huyu Pamela alikuwa KNTC amefurushwa. Adrina Mwau amefurushwa. Sasa ukiangalia katika composition ya